Imepita sasa takriban miaka milioni 65 toka wametoweka wanyama waliojulikana kama dinosaur. Mamilioni ya miaka iliyopita waliishi wanyama hawa kabla ya kuja kwa binadamu. Wanyama hawa walikuwa ni wakubwa sana na walikuwa katika jamii ya mijusi. Dinosaur waliishi duniani na kuwa ndo wanyama wa kipekee wenye nguvu kwa zaidi ya miaka milioni 165. Dinosaur hawa walikuwa na uwezo wa kuishi miaka milioni 165, ndo wanyama wa kipekee waliokuwa na uwezo huo. Inasemekana kuwa kipindi hicho mabara yalikuwa bado hayajagawanyika na kuwa mabara tofauti kama tulivyo hivi sasa. Dinosaur waliishi katika bara moja tu lilijulikanalo kama Pangaea, lakini sasa wanyama hawa hawapo tena duniani kwa muda wa miaka zaidi ya milioni 65. Kulikuwa na aina mbalimbali za dinosaur. Kuna waliokuwa wakubwa sana na wengine wadogo sana, na wengine walitembea kwa miguu minne, wengine walitembea kwa miguu miwili, wengine walikuwa na mbio sana, wengine walikuwa wanatembea taratibu sana, wengine walikuwa wanakula nyama. Watafiti wa kale wanasema kuwa dinosaur alitokea baada ya majitu ya kale kuchanganya mbegu za viumbe tofauti tofauti, ndo akatokea kiumbe huyu wa ajabu aitwaye dinosaur. Inasemekana kuwa majitu ya kale yalikuwa na uwezo wa kisayansi, kizazi hiki hakuna. Walikuwa na uwezo wa kuchanganya mbegu na kutoa viumbe. Inasemekana kuwa dinosaur ni miongoni mwa mchanganyiko huo. Watu wa dini nao wanadai kuwa dinosaur walikuwepo hata kabla ya binadamu, ila kipindi cha gharika ya Nuhu dinosaur hawakuruhusiwa kuingia ndani ya safina, so walibaki, hawakuwa na vigezo vya kuingia ndani ya safina. Ila wanyama wengine walikuwa wakiingia wawili wawili mpaka zaidi. Inasemekana kuwa mojawapo ya sababu ya gharika ni kuangamiza mbegu zote ambazo hazikuwa original za kimungu ili zimalizwe kabisa. Wapo waliosema kuwa huenda kweli dinosaur waliangamizwa na gharika, ndio maana mpaka sasa hawapo na hakuna anayejua hata rangi yake wala umbo lake. Unaweza kujiuliza maswali mengi kuhusu dinosaur, kuwa ni kwa nini hawakuruhusiwa kuingia ndani ya safina. Wanyama hawa waliongoza kumwaga damu na ndio maana hawakufaa kuingia ndani ya safina. Wengine wanadai kuwa kama wameumbwa basi wasingeweza kutoweka kabisa kiasi kwamba akosekane hata wa ushahidi. Sababu ya kutoweka ni kutokana na mchanganyiko wa mbegu ambazo sio halali, sio mbegu ambazo ni za kimungu, ila ni mchanganyiko wa mbegu za viumbe tofauti tofauti, ndio maana akatokea mnyama huyu wa ajabu dinosaur. Kuna sababu na nadharia kadha wa kadha ambazo zinajaribu kumzungumzia dinosaur kuwa ni kwa nini hayupo na ni kwa nini alitoweka. Mpaka sasa dinosaur hawapo tena, ni miaka milioni 60 na kitu iliyopita, mpaka sasa dinosaur hawapo kabisa, yamebaki mafuvu tu baadhi ya maeneo. Basi kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinajaribu kuelezea kuwa chanzo cha kutoweka mnyama huyu dinosaur. Sababu ya kwanza ambayo wengi wanajiuliza kuwa ni kwa nini dinosaur hawapo tena kwenye hii dunia. Sababu ambayo imebeba uzito ni kuwa dinosaur ni mchanganyiko wa mbegu tofauti tofauti za viumbe wengine, na baada ya gharika ya Nuhu kupiga, basi viumbe hawa waliangamizwa wote na hakusalia hata mmoja. Wote waliteketezwa kabisa kiasi kwamba viumbe hawa endapo wangeruhusiwa kuja na mpaka sasa wangelikuwepo, basi dunia ingelikuwa katika hali ya hatari zaidi. Maana hawakuwa na huruma na walikuwa na uwezo mkubwa zaidi. Sababu nyingine ni imewafanya wengi waamini kuwa dinosaur hakuumbwa bali alitokea tu baada ya majitu ya kale yaliyokuwa na akili nyingi na uwezo mkubwa wa kufikiria Yalichanganya mbegu za viumbe tofauti tofauti, ndo akapatikana huyu dinosaur. Sababu nyingine ni inasemekana kuwa kipindi hicho kulikuwa na milipuko ya volkano pamoja na mabadiliko makubwa sana katika ardhi. Kwa enzi hizo wanavyosema wao kuwa volkano ilivyokuwa ikilipuka basi ilikuwa ikiwaathiri sana viumbe hawa, na ndio maana hawakuweza kuishi. Kwa hali hili iliweza kuwaathiri zaidi. Sababu nyingine ambayo ni kwamba asteroid iliyodondoka ilisababisha mabadiliko makubwa sana, ilisababisha badiliko kubwa sana la tabia ya nchi ambayo ilikuwa haiwaruhusu wao kuishi katika hali hiyo na hatimaye kufa wote kabisa. Wanadai kuwa kuna sayari ambayo iliwahi kudondoka kipindi hicho miaka milioni iliyopita ambayo ilikuwa na madhara, ilisababisha viumbe hawa kutoweza kuishi tena. Kwa ilivyodondoka ilibadilisha mfumo mzima wa tabia ya nchi. Kwa hali ile haikuweza kuruhusu dinosaur kuishi. Na inasemekana kuwa dinosaur mlo wake kwa siku ni tembo mmoja mkubwa. Tembo mmoja mkubwa. Jiulize, mpaka sasa dinosaur angelikuwa bado yupo dunia hii, je, unadhani wanadamu tungelikuwa katika hali gani? Historia hii ina sababu nyingi ambazo zingine hazina mashiko kabisa. Watafiti wa kale wanasema dinosaur hakuumbwa, wengine wanasema dinosaur aliumbwa ila hakuwa na vigezo vya kuingia kwenye safina. Wengine wanasema ni asteroid iliyodondoka ndio ilikuwa na madhara kwao, ilikuwa haiwaruhusu kuishi. Wengine ni volkano zilizokuwa zikilipuka enzi hizo zilikuwa pia hazisapoti hali yao kuishi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video hii kwa wengine kwa mwendelezo zaidi. Asante sana.